Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
An eviction notice that was issued to the traders along Syokimau Road Market is taking place. We are going to talk to the traders and know what their next move is.
Majina yangu ni Vincent Kanyola. Mimi ni chairman kwa hii soko for the last, not even the last, but for over 10 years now. I found it ongoing, but tukiendelea nikawa chairman wa hii soko.
You guys are being evicted without being told where to go to. So what is the plan?
That's true, we are being evicted without being told where to go. And we have all used all the avenues. We have consulted with the consult authorities. But now, as you can see, the time has come. We have to move, and of course, we have moved with nowhere to go. Yeah. Well, we are not given this land by anybody because, as you can see, it is not, we cannot call it land, actually. It is a road reserve. And so, like any other part in the country, and because of scarcity of land and spaces for people to do business, we just found ourselves here. We are not located here by anybody, but we have been working here for those years we have told you. Yeah.
Maybe have you gone to the government offices and what were their response?
Yes, we have gone to all the government offices concerned, like local government and the national government. We were to look for a permanent solution. But when we were told where to go, when we went there, we found that that land initially was allocated for social amenities like market and all other amenities. But when we went there, there was resistance because there were people claiming that they owned that land illegally and they have title deed. So there was no way we could locate ourselves there. Yeah.
So is the government maybe doing anything or wamenyamaza tu?
Well, I cannot give you a straight answer on what is their action, because we have talked to them. And if they were doing anything, today as we move out, they should be there showing us where to go. Even if they are doing something, they are reluctant. Yeah.
So they are reluctant to help you guys.
Yeah.
So maybe I've talked to a few of the traders here. Most of them have been here for 10 years.
Yes.
You just told me that most of them, there was someone who even did not come to work for 2 days because of shock.
That's true.
With this economy, do you think that maybe they will survive the eviction?
As you are terming it, surviving.
Yeah.
You know, sometimes we say survival for the fittest.
Yeah.
And when we say survival, sometimes it's not survival because people are suffering. And that's what people are calling surviving. It's not the case. Look at all these people. All these people. Take me for example. You can only see me as an individual, but behind me, how many people depend on me, directly and indirectly? So if the government will keep quiet to move out, then they'll be missing something. They'll be missing a very important point, because these are our electorates. Let not them come to us only when it is campaigning time, because we need them now. Because where do we go? Where do we go? Because I have been very focused saying, let us be recognized. Not to be recognized that we are here legally, but let us be recognized that we are here. And in case of anything like what is happening, let us see them coming to our help. We need them. We need them to show us the way. That is my take. Let me start with our able governor, Madam Wavinya Ndeti. We met the other time because of this, and she is aware of what is happening. And what I wanted when I was talking, when we were meeting at Mlolongo, I wanted her to chip in before this happens for her to show us the way. Wherever she is, if she can hear what I'm saying, let her know that you have been affected with nowhere to go. And if she really cares, let us hear from her before Monday. By the way, we are supposed to be away. On the last notice we were given, the copy, myself, I handed the copy to her. She has the copy. We have been on a very grace period. By the way, these people have been lenient to us. We are supposed to have moved, but we have been here and we are still here. So we are not here today Not when are we supposed to go? We have already gone. We are on a grace period. We are here at their mercies. Look at this enclosing which has been done already. They were supposed to continue to enclose the area. But I have talked to them to come on a Monday. But already they have affected a section of us.
So by Sunday you are supposed to be to have.
Yeah, we are supposed to be away. And look at all these structures. When you tell people to go and you give them 2 days, 1 day, where will I take all these things? And you know Nairobi. We don't live in our own compounds. We live in rented houses with no space to take all these things. So if the government can talk to Kenya and all the concerned stakeholders who are doing these projects, let us live amicably. When they are doing this section, let us move aside. And then everything can continue.
Kwa majina naitwa Lucy Jilani, mimi ni mkazi wa hapa Syokimau na ni muuzaji wa hapa soko la Syokimau. Mimi ningelikuwa kwamba naweza kulalamika kuhusu soko letu. Tumekaa hapa kwa muda mrefu, miaka mingi, na siku ya leo tunaweza kutolewa na hatujui sababu ni nini, na hata kama sababu ipo tunaambiwa kwamba kuna ujenzi. Wakati ujenzi huu ulipoanza, tumetembea katika maofisi mingi tukijitetea kwamba tunapotoka hapa tunahitaji tuelekee mahali gani, na hata tangu wakati huo sasa ni miezi kama 5 tumeweza kuambiwa tutoke tutoke na tumekataa, lakini sasa imefika dakika mwisho. Tazama hata siku ya leo, angalia, tumepigiliwa mabati, hakuna biashara yoyote inayoendelea, na sisi wenyewe tuko hapa tunaangalia watoto wetu ndio tunaotegemea, na hata watoto wetu ndio tunaosomesha kutokea hapa, na leo siku ya leo hakuna chochote ambacho tumeingiza. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba viongozi wetu wa hapa wanatutakia aje na wanataka aje, ndiposa tuweze kujua jinsi tutakavyoishi. Watutafutie mahali ama watuangalie, kwa sababu hizi ni familia mingi ziko hapa na hatujui zinaelekea mahali gani.
Hivi umekuwa ukiuza kwa hili soko kwa muda wa miaka mingapi?
Hii ni miaka 10 saa hii tangu nimeanza kuuza mahali hapa, lakini sasa tazama, wakati huo wote nimekaa hapa, niko na loni, niko na watoto wako secondary, lakini sijui nitawalipia nini, kwa sababu siku ya leo ndio wakati wangu umeishia mahali hapa, na hata sijui natazamia kuelekea wapi sasa.
Kwa huo muda wa miaka 10. Hivi mmekuwa mkipata fununu maybe mnafaa kuondoka kwa hapa ama imekuwa tu?
La, mahali hapa tumekaa wakati huo wote, hakuna siku tumeambiwa kitu kama hicho, bali kimefanya kutokea tu kwa wakati wa muda tu, tukiambiwa kwamba hapa panahitajika kuweza kutengenezwa kivukio ambacho watu wanaweza vuka upande ule. Lakini sasa kama ni kivukio, sisi hatujakataa, bali tunahitaji nini? Hata sisi pia tuangaliwe, hicho kivukio ni faida kwetu na hata kinatusaidia sisi wenyewe. Lakini sisi wenyewe ambao tuko katika soko hili tunaelekezwa wapi na viongozi wetu na tunahitajika kwenda wapi? Manake sasa leo ndio siku ya mwisho, kesho tunahitaji kuondoka, na tunapoondoka tunaelekeza macho yetu wapi na tutapigania wapi sisi wenyewe? Ile kitu ningetaka kuambia serikali ni kwamba viongozi wetu wako hapa kama MCA, governor na hata wengine waweze kutuangalia na kututazamia, watupiganie, kwa sababu hata sisi wakati wanaotuhitaji pia sisi nasi tunawapigania. Kwa hiyo hata wao wakati huu watutambue na watujue na waangalie jinsi tunavyolia na jinsi tunavyonyanyasika, ni kwa ajili yao, na wao ndio viongozi wetu, wasimame pamoja nasi na watusaidie, ndiposa hizi nasi tuweze kupata mahali pa kufanya nini kazi kama wale watu wengine.
Majina ni George Murerwa. Mimi ni mkaaji wa hapa soko, nimekaa kwa almost 10 years na hii soko imetusaidia, lakini kwa saa hii tunaona hakuna usaidizi tena. Kwa ajili unaona vile tumezingirwa saa hii, hata kuuza inakuwa shinda, hatuna mahali pa kwenda, tuko na watu wengine wanatuangalia, na hii kazi tunafanya ndio kila kitu, ndio kula, ndio nyumba, kila kitu kabisa. Lakini kwa saa hii sababu hatuna njia ingine, hatuna vile tunaweza jisaidia. Kwa hivyo tungeomba serikali ambayo tulipigia kura, hasa ningesema Mheshimiwa Ruto, hii maneno ifikie Mheshimiwa Ruto ambaye alituambia yeye ni hustler na sisi ni mahustler. Kwa hivyo angalia mahustler vya kutosha, tusiwe watu wa kuhangaika. Kama sasa tunatoka hapa tujui mahali tunaenda, tumeachiliwa kama ng'ombe ambazo hazina mchungaji. Si tunaenda, kila mtu anaingia mahali pake popote pale anataka kuingia. Kwa hivyo tungeomba serikali tuangalie na tuone yaani tutafaidika. Yes.
Na hivi mlipewa notice ya kuondoka hapa?
Yes. Yes. Tulipewa notice, lakini tumeingia kila ofisi kulingana vile nimesikia chairman ameongea, tumeingia ofisi zote za serikali lakini hatujaona usaidizi. Tumeingia MCA alikuja hapa juzi, hakuna kitu alituambia. Yeye ni kuangalia tu na kwenda. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie maneno ili tuweze kupata Mahali popote tutaenda ili tuweze kuikimu mahitaji ya boma zetu.
Na hivi mlivyopewa hiyo notice, Were you told that you have a place set kwenye mnaweza enda, ama mliambiwa tu mtoke kwa sababu kuna kitu inataka kujengwa hapa, ama mliambiwa tu kuna pahali mtapelekwa?
Yes. Wakati walikuja hapa tuliambiwa kuna place, na hiyo place iko community road. Hiyo place tulienda na wale wakubwa, tukaenda mpaka na MCA, lakini ile place tulienda hawa wanaitangwa grabbers washachukua hiyo land ya wana soko, sio soko pekee ya community. Kwa hivyo hatuna mahali, tulienda tukaangalia na vile tuliona tutaingia pale itakuwa vita. Saa hii hatuna mahali pa kwenda. Hiyo ilikuwa udanganyifu, tulidanganywa.
Na hiyo mambo ya land grabbing kwa hiyo community road, hivi mmeambia maybe tuseme kama governor, mmemweleza kwamba land imekuwa grabbed awasaidie, mmeingia kwa ofisi zenye zinafaa ili msaidiwe kuhusu hiyo mambo ya mashamba, juu kuna specific offices zenye zinafaa kuwa zinashughulikia mambo ya mashamba.
Yeah.
Hivi mmeingia kwa maofisi ama mmenyamaza tu?
Vile nimekuelezea, tulienda kwa ofisi za ya hii ndogo ya sub, inaitwa sub county, tukaenda huko tukaelezea kila kitu na hakuna kitu hawajui. Hiyo process yote tumefuata. MCA anajua, sub county inajua na wanajua kila kitu kuhusu hiyo shamba ya community land. Mpaka national government wanajua. Yes.
Yeah.
Yeah.
Maybe mko na record yoyote, unajua pia wanahitaji evidence.
Unajua sisi ni wanasoko hapa na kuna wale walitangulia bado wanajua kuna community land iko na Syokimau community land iko, because estate kama hiyo Syokimau inastahili kuwa na soko yao, si kweli?
Yeah.
Wanastahili tuwe mahali tutakuwa tunatoka hapa, wataenda kuchukua vitu hiyo, chakula chochote kile wanahitaji. Kwa hivyo Syokimau wanajua community land iko, na tungependa viongozi wanajua, si hata wajui ni kunyamaza, wananyamaza, washughulikie ili tupate mahali watakuwa hata wao wenyewe. Tukiwa na soko nzuri, hata wao wenyewe watafurahia, wasiwe kuenda huku kutangatanga wakienda kutafuta chakula mbali mbali, watakuwa karibu na sisi, mahali tutakuwa tunawauzia chakula na watafurahia, si ndio? Ningependa kuambia tuanzie na gavana wetu atushughulikie sisi wana Syokimau na watu wa Ndoo. Sisi huwa tunajiita wanarejareja, unaona, ashughulikia wanarejareja, at least tupate mahali tutaenda tukitoka hapa, because tumepewa hapa notice mpaka kesho. So hata mkiangalia tumezingirwa, hatuna mahali pa kuuzia. Kwa hivyo ashughulike, atuangalie, tusije tukatoka hapa kana watu ambao hawana mtu wa kuwachunga. Yeye ako hapa atuchunge. Akitoka hapa naye anaweza peleka maneno yake kwa president wetu William Ruto, tunampenda. Kwa hivyo akuja atuangalie sana sana, Mr. Ruto, tuangalie mahali huko, uone sisi vile tunateseka, hatuna mahali pa kwenda. Tumechukua Hustlers Fund ili tuweke kazi, lakini sasa tukitoka hapa tutalipa Hustler Fund na nini? Hatuna pesa, tumechukua maloan, unaona inatuandama na hizo loan tunategemea kazi yetu, unaona. Kwa hivyo tungependa kuambia serikali kuu mtuangalie vizuri, mtutafutie mahali pa kwenda ili tuweze kuendelea na kujikimu kwa mahitaji yetu.
With only few hours before they are fully evicted, the traders are seeking help from the government. But the question is, where will they go? Reporting from Mideyah Digital Media, I'm Vero Gitiha.